Kwa sababu ni wanandoa na wanapendana, basi hata swala la unyumba huwa wanapeana popote pale ambapo wao wakijisikia. Leo wameamua kulikamilisha jambo hili baada tu ya kufika nyumbani wakiwa wanatoka supermarket walikokuwa wameenda kuhemea baadhi ya vyakula.
Kwenye gari.
Wakaona kabla ya kuingia ndani kwanza, basi wakaona wakamilishe hili swala ndani ya gari, maana mpaka kuingia ndani huko wanaona wanachelewa. Ni kama unavyoona gari inaitika tu hapa nje, inatikisika kinoma kwa sababu mechi ya mpira inaendelea humu ndani ya gari. Noma sana. Ni mtu na mke wake kabisa. Jamaa anaitwa David na mke wake anaitwa Chioma. Humu ndani utajifunza vitu vingi sana, hususan kwako wewe ambaye uko ndani ya ndoa ama unatarajia kuingia ndani ya ndoa katika siku za hivi karibuni. Fuatana nami mwanzo mpaka mwisho wa tambale hapa hili. Hii ni Voca Simulizi, mimi ni Topazo Dias. Let's do this. David ni daktari by profession. Anafanya kazi kwenye hospitali moja hivi na amekuwa akikumbana na changamoto nyingi sana za baadhi ya wagonjwa, akiwemo huyu bidada anaitwa Ashley. Amekuwa akimtaka kwa siku nyingi sana, lakini David hataki kabisa hicho kitendo kwa sababu anampenda mke wake na hataki kumsaliti. Baadaye, baada ya kazi zote za siku nzima, David anarudi nyumbani, anamkuta mke wake amejipamba kama nesi fulani hivi, alafu anamkaribisha kwenye uwanja wa watu wazima, akamuita hey doctor. Jamaa akaitika hey nurse, karibu. Basi kwa sababu jamaa anapenda sana huu utundu utundu wa mke wake na huwa anaenjoy sana linapofika swala la kimahaba, basi jamaa akamsogelea mke wake pale akamsapoti kwa kila kitu ambacho alikuwa anahitaji, na ndio hivyo asali ikalambwa kama kawa. Kesho yake hii hapa, wanandoa wako barabarani, wako jogging kidogo, si unajua mkiwa mnapendana wanafanya mazoezi ili kuweka miili yao sawa, na jamaa anapenda sana kumuona mke wake akiwa amevaa kama hivi, anaenda anamuona jinsi alivyojaliwa, mashallah, jamaa anaenjoy kinoma. Maisha ya ndoa yakaendelea. Leo bidada kaamua kuchukua kipimo cha mimba aweze kujipima aone kama ameshika ujauzito. Kipimo kinamwambia sio mjamzito, na amekuwa akihangaika kwa muda mrefu kinoma, anatafuta mtoto. Pamoja na kwamba amejitahidi sana na mume wake, lakini ameshindwa kubeba ujauzito. Da, hiyo hali inamsikitisha sana bidada. Anatamani katika ndoa yake basi aweze kubarikiwa mtoto. Haya, swala la kukosa watoto bidada Chioma linamchanganya akili kinoma, mpaka akawa anahisi mume wake labda hayuko sawa. Sasa leo kaamka kaenda alikoenda huko, kamletea mume wake dawa hizi hapa. Anamwambia mume wangu, mimi nimetoka kwa Masai huko, wamenipatia hizi dawa, inabidi utumie. Hii hapa ni kwa ajili ya mimi na wewe, lakini hii hapa ni kwa ajili ya kuoga, na hii hapa ni kwa ajili ya kupaka maeneo huko kabla tujaanza kutafuta mtoto. Lakini hii hapa hii ni kwa ajili yako wewe peke yako, kwa ajili ya kuimarisha nguvu zako za kiume na kukufanya uwe vizuri. Jamaa akapingana naye pale akamwambia, wewe si unajua kabisa mimi ni daktari, hivi vitu unavyoniambia hivi mbona haviendani kabisa na mimi? Dada akamwambia, usijali mume wangu, hivi vitu vyote ni vya asili, havina kemikali yoyote, kwa hivyo havina madhara kabisa mwilini mwetu. Bidada akakaa chini pale akaanza kutikisa moja hii hapa hii ili aweze kummiminia mume wake ampatie aweze kunywa. Jamaa akamtizama akaona kabisa hivi vitu hamna. Jamaa akanyanyuka zake pale akakimbia, akaona mke wake anamchanganyia habari huyo, akasepa. Kesho yake bidada huyu hapa amekaa zake sebleni pale, anaongea na simu na shoga yake, anamweleza tatizo lake la kuhangaika kutafuta mtoto kwa muda mrefu hapati. Shoga yake akawa anamtuliza tu mule kwenye simu, umeona, na kumwambia awe mvumilivu, watoto watakuja tu baadaye. Bidada akawa anaendelea kusisitiza tu pale kwamba amechoka kuwa peke yake kwenye jumba kubwa hili, anatamani ziwe kelele kelele za watoto hapa ndani, angalau wanacheza cheza tu, hata kama sio wengi basi hata mmoja tu. Bidada kwenye simu akawa anamtuliza tu pale shoga yake. Basi maongezi yakamalizika pale, bidada si akapita Instagram kidogo huko. Alivyoingia Instagram hivi akakutana na clip fulani hivi ya mchungaji mmoja hivi anahubiri kuhusiana na habari za kubarikiwa. Pasta kwenye ile clip anasemaje? Baraka ziko mikononi mwako, unachotakiwa kufanya ni kumwamini Mungu kwanza na umtangulize Mungu kwa kila jambo. Acha kuamini akili zako mwenyewe, bali tafuta kwanza ufalme wa Mungu, kisha Mungu atakubariki na atakupatia kila ambacho wewe unakihitaji kwa siku nyingi. Basi yuko anaendelea kusikiliza mahubiri ya yule mchungaji, upako umemkolea. Punde mume wake anatokea hapa, anamsemesha, anakuwa kama amemshtua hivi. Jamaa anaelewa situation ya mke wake, ana uhitaji mkubwa sana wa mtoto. Ikabidi tu Dr. David amtulize tulize pale mke wake na kumwambia awe mvumilivu, watoto watakuja. Bidada akamwambia ni makosa yangu, nimekuwa nikiamini kwenye akili yangu pekee pasipo kumtanguliza Mungu. Bidada kumbe ule ujumbe umemwingia bwana. Basi jamaa akamwambia basi haina shida, twenzetu. Hao walikuwa wanatoka, kuna sehemu wanaelekea. Haya bwana.
Siku moja jioni hivi David anatoka zake kazini, anaingia ndani hivi anasikia mke wake anaimba mapambio kinoma, yani kama yuko kanisani. Akana shangaa vipi? Sasa David akashangaa kinoma kumkuta mke wake kwanza anaimba mapambio, alafu jinsi alivyovaa tofauti kabisa na siku zote ambavyo amekuwa akivaa. Jamaa akamuuliza, wewe umepatwa na nini? Mbona unaimba mapambio alafu pia ulivyovaa hivi mbona unanichanganya? Bidada akamwambia, sasa unachanganyikiwa nini mume wangu? Si t-shirt na kitenge tu hiki. Jamaa akamwambia, yani umekuwa kama wale wapishi wanaopika misibani kijijini huko. Jamaa amezoea kumuona mke wake akiwa mtemte kidogo hivi, baadhi ya maeneo yanaonekana, ili aone jinsi ambavyo mke wake amejaliwa. Sasa kumkuta amevaa mtisheti huu na ili tenge lake ili, jamaa anaona kabisa huyu mbona anaanza kutoka kwenye mfumo. Bidada hakujali sana maneno ya mume wake, akamwambia usijali, najua umetoka kazini na una njaa, usijali nitakuwa faster mume wangu, acha nikuandalie chakula faster faster hapa ule uende ukapumzike. Jamaa akamwambia nenda kabadilishe nguo uvae kama unavyovaaga siku zote, uniandalie chakula, hivi utakuja kusababisha chakula kisiwe kitamu bure. Afu jamaa huyo akasepa. Bidada akawa na complain pale maneno ya mume wake. Basi bwana, ndio hivyo. Muda wa kulala huu hapa umefika. David yuko busy pale anaandaa dhana ili mechi iweze kuchezwa kama ambavyo amekuwa akicheza siku zote. Punde kidogo bidada anaingia hapa. Jamaa anamwambia mke wangu, kila kitu kiko tayari hapa. Bidada kachenji kamwambia hapana, hatuwezi kufanya kama tulivyokuwa tunafanya siku zote. Jamaa akaa haelewi pale kwa nini na hili swala limeanza lini? Akaa anamuuliza pale, amuelewi elewi mke wake kwa nini, wakati hii michezo yeye ndo alianzisha na jamaa akaipenda kinoma, alafu leo hataki, amuelewi. Anamuuliza pale sasa kwa nini? Bidada akamwambia hii michezo yote ni makosa mbele za Mungu na ni dhambi kubwa sana, hatupaswi kufanya hivi. Jamaa akamwambia wewe hamna, inawezaje kuwa dhambi kwa mtu ambaye ni mke wangu kabisa, nimemoa kwa halali? Bidada akamwambia hapana, hatuwezi kuendelea kufanya mapenzi kama wanyama bana, tunafanya mapenzi kama mambwa bana. Mimi sitaki kabisa. Jamaa akaendelea kusisitiza tu pale, mke wangu inabidi tufanye hivyo, mimi nimezoea hivyo bana. Bidada akamwambia hamna, hilo swala haliwezi kufanyika na lishindwe kwa jina la Yesu. Du. Jamaa akawa anashangaa kinoma, mke wake amekuaje? Bidada ikabidi amwambie, sikiza nikwambie, hichi kitendo inabidi kifanyike hivi. Akapanda kitandani pale akamwambia, mimi natakiwa niwe chini, wewe uwe juu. Basi hakuna tena mambo ya mastaili staili sijui manini, mimi sitaki kabisa hiyo michezo, ni dhambi mbele za Mungu. Jamaa akamwambia haiwezi kuwa dhambi kwa sababu wewe ni mke wangu. Sawa, hata kama ili swala linatakiwa lifanyike hivyo, mimi nakuwa chini, wewe unakuwepo juu. Umeona? Hebu njoo David nikwambie, mimi nakuwa chini, wewe unakuwa juu. Tatizo liko wapi David? Jamaa akaona kabisa mke wake anamzingua huyu, akachukua zake shuka akajifunika alale. Bidada akaanza kupiga maombi pale, Mungu naomba msamehe mume wangu, hajui kabisa nalolifanya, naomba Mungu msamehe mume wangu. Haya bana, bidada amebadilika. Maneno ya upako ya mchungaji kwenye ile klipu yalimuingia na ameamua kubadilika mazima. Kaamua kumweka Mungu mbele kwanza ili aweze kufanikisha kupata mtoto. Haya, kesho yake hii hapa bana, David yuko nje hapa anamsubiri mke wake ili waende jogging kama kawaida. Jamaa yuko tu pale anamsisitiza, baby why basi twende. Punde kidogo bidada huyo hapa anakuja. Sasa jamaa alivyomuona hivi kwanza akashangaa, we vipi, hauendi jogging au? Bidada akamwambia niko tayari twende. Sasa mbona umevaa hivi? Jamaa hamuelewi, kamzoea mke wake anavaa nguo fulani hivi zile za mazoezi. Sasa bidada akawa na complain, anamwambia zile nguo bana mimi zinanibana sana afu zinanionyesha maungo yangu, mimi sitaki, zile ni dhambi. Dhambi wapi bana, wakati wewe uko na mimi afu mimi ni mume wako, kwani nikiona kuna shida gani? Bidada akamwambia hapana David, mimi ni mwanamke ambaye nimeolewa, natakiwa nivae kwa heshima. Sasa nikivaa nguo ambazo zimenibana zinanionyesha maungo yangu, namuonyesha nani huko barabarani? Asikiza nikwambie, wanaweza wakaona lakini hawezi kukushika. Mimi nataka uvae bana vile ambavyo nimekuzoea, unajua nikiwa nakimbia hivi jogging na kuwa vizuri. David, haiwezekani, haiwezi kuwa hivyo bana. Mimi sasa hivi ni mtu wa Mungu, natakiwa nivae kwa heshima na kwa kuendana na taratibu za Mungu. Jamaa akaa anashangaa kinoma, yani mabadiliko ya mke wake. Ikabidi amwambie, sikiza nikwambie mke wangu, kama una tatizo la kiakili wewe niambie, mimi ni daktari, nitakusaidia. Jamaa akaanza kushangaa na kumuona mke wake labda ana matatizo ya kiakili hivi, ili ikibidi aweze kutafuta daktari aweze kumsaidia kisaikolojia. Bidada Chioma akaanza kumwambia tu pale mume wake, wewe mbona mimi niko vizuri au kwa sababu nimevaa ya mabwanga? Sikiza nikwambie, as long as tu mimi naweza nikakimbia kama hivi, umeona kama hivi niko fresh, wewe twende tufanye mazoezi. Jamaa ikabidi akubali hivyo hivyo bana, wakaenda mazoezi hapa, lakini haenjoy kabisa jogging ya leo kwa sababu anamuona mke wake amevaa kama yuko na mama yake hivi. Sasa jamaa hapendi hayo mambo, yuko barabarani huku anakimbia hadi akawa anamwacha nyuma huku, ajali wala nini. Haya bana, hiyo siku ikapita. Kesho yake hii hapa bana, bidada ameamua kuokoka mazima na leo ametoka Kwa Mwamposa huko amepewa mafuta ya upako, yuko hapa anamwombea mume wake, hadi anaamua kumpaka mafuta huku kwenye mashine bana. Jamaa akalala pale, anaona mke wake kama anamzingua hivi, anaona kama ameanza kuwa chizi huyu sasa. Maombi gani haya ya kwanza kupakana mafuta usoni mara huku chini, hasa ndo nini sasa? Jamaa anamshangaa tu pale mke wake, ikabidi amuulize, una matatizo gani? Bidada akamwambia, sikiza mume wangu, inabidi tufanye maombi ili tuweze kupata watoto na kuombea wewe kama baba wa familia ili uweze kuwa sawa, tuweze kupata watoto humu ndani. Bidada amekazana pale, yuko anaagiza moto kutoka mbinguni huko kuvunja laana zote za kukosa mtoto na matatizo yote ya kifamilia anayaseta kuzimu yote. Jamaa anaona kabisa haya ni makelele na anamzingua tu mke wake pale. Akachukua mtu akajifunika, hataki kumsikia kabisa. Lakini bidada Chioma amekazana pale, anamwombea mume wake. Noma sana. Kesho yake asubuhi hii hapa Chioma amejiandaa anaenda zake kazini. Akamkuta mume wake amekaa hapa kwenye kochi, yuko tu anaperuzi peruzi mtandaoni kwenye laptop yake. Basi bidada akafika pale akawa anamwaga. Sasa jamaa akamwangalia mke wake jinsi alivyovaa, amevaa kama wabunge fulani hivi wa viti maalum, anaenda zake bungeni. Akawa anashangaa, wewe hivi stylish wako amesafiri au inakuaje? Bidada akamwambia hapana, mimi nimeamua kuachana na hayo maisha ya zamani kabisa, yale mavazi na jinsi ambavyo nimekuwa nikivaa nimeamua kuachana nayo, kwa sababu nimeamua kutafuta kwanza ufalme wa Mungu ili Mungu aweze kunibariki na atupatie mtoto. Kwa hiyo nataka uniambie hii staili na haya matendo ambayo umekuwa ukiyafanya humu ndani sasa hivi ndio nataka uniambie yataweza kutupatia watoto? Bidada akamwambia ndiyo, na hata wewe mwenyewe inabidi ubadilike ili Mungu aweze kutubariki sote kwa pamoja. Unajua Biblia inasema hivi. Jamaa akanyanyuka akamwambia, hebu achana na habari za Biblia, sikiza nikwambie, Biblia haihusiki chochote kwenye hili swala letu la mimi na wewe. Hebu achana na hizi habari, usihusishe Biblia kwenye huu ujinga wako. Bidada akawa anamhurumia mume wake pale na kumwambia Mungu akusamee, maana haujui unachokifanya. David akachenji pale akaanza kufoka kinoma yani, na kumwambia mke wake aachane kabisa na hizi habari. Lakini bidada akaendelea kumsihi mume wake pale akamwambia bana, hiki anachokifanya ndo kitu sahihi na ndo ambacho kitatupatia sisi mtoto. Haya maisha ya zamani mimi nimeshaachana nayo na sitaki, na Mungu atubariki. David akamwambia sikiliza nikwambie Chioma, wewe sio mwanamke ambaye mimi nilimoa. Mimi nilioa umbo lako, vile ambavyo unaonekana na jinsi ambavyo Mungu amekujalia, hicho ndicho ambacho mimi nilikioa, sio Chioma huyu unanivalia kama wabunge wa viti maalum, mimi sitaki bana. Chioma alivyomsikia mume wake anasema hivyo akamwambia Mungu wangu, naomba Mungu akusamee, sitaki tena, usiniite hivyo, mimi ni mtoto wa Mungu, usiniambie tena maneno yako ya ujinga ujinga, eti umbo. Umbo gani sasa? Mimi sitaki kabisa kusikia hizo habari David, tena Mungu akusamee, mimi naondoka zangu naenda kazini. Bidada huyo akaondoka anachapa pambio moja hivi matata sana. Mungu asante kwa kila jambo, Mungu asante kwa kila jambo. David akaona humu ndani sasa pameshabadilika aisee. Akakaa kwenye kochi pale akaa anashangaa kinoma tabia za mke wake za sasa hivi, noma sana. Leo bidada Chioma yuko kazini, yuko tu hapa anatafakari ukuu wa Mungu na anasubiri baraka ambazo sasa hivi anamuomba Mungu kila siku. Bida fulani hivi anarudi nyumbani, anamkuta mdogo wake huyo hapa amekuja bana kumtembelea. Mdogo wake anaitwa Ogechi. Bidada akafurahia kinoma ujio wa mdogo wake pale. Basi wakasalimiana pale mtu na mdogo wake. Baadaye Chioma akamuulizia mume wake. Bidada Ogechi akamwambia kwamba shemu yuko zake upstairs huko, nadhani atakuwa anaoga kujiweka vizuri. Bidada Chioma akasema sawa, hamna shida, acha basi nimuone mume wangu. Wakati anataka kuondoka hivi, Ogechi akamwambia dada, hem ngoja kwanza, mbona umevaa hivi? Unatoka wapi? Mbona kama unatoka kanisani hivi? Bidada akamwambia hapana, mimi natoka kazini. Kazini? Tangu lini unavaa hivi kwenda kazini? Chioma hakuwa na maneno mengi, akamwambia mdogo wake pale, wewe naomba uchunge mdomo wako. Alafu bidada huyo akasepa huku anaimba zake mapambio tu kama kawaida. Ogechi ikabidi akae kwenye kochi pale anacheka tu peke yake, anamshangaa kinoma dada yake, hakuwahi kabisa kumuona katika hali hii. Haya bwana. Kesho yake hii hapa bidada Chioma yuko kwenye kochi hapa amekaa anasoma soma Biblia. Umeona kidogo mdogo wake Ogechi akaja hapa akakaa. Ogechi si akataka kujua kwa nini dada yake amekuwa hivi sasa hivi na kuvaa kwake kumebadilika sana. Bidada Chioma akamweleza sababu zote za yeye kuwa hivyo na akamwambia mdogo wake Ogechi kwamba hata yeye inabidi awe hivyo sasa hivi. Lakini dada, mbona mimi sijakuzoea katika hali hii? Kwa sababu mimi nimekuzoea dada yangu, umekuwa ukivaa nguo fulani hivi zinakuonyesha shape lako na jinsi ambavyo Mungu amekujalia unaonekana vizuri. Sasa hivi unavaa makablasha, yani unakuwa kama libibi. Kwa nini lakini dada yangu? Bidada Chioma akamwambia sio tu mavazi, hata maisha yangu sasa hivi yako tofauti sana. Nimeamua kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu. Wanadamu sisi wote tunabidi tuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu, si kumpendeza mwanadamu, kwa sababu mwanadamu hana pa kutupeleka isipokuwa Mungu. Yeye ana ufalme wake, na siku moja atakuja hapa duniani atatupeleka na tutaenda kuurithi uzima wa milele. Kwa hivyo mimi nimeamua kuishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu. Ogechi akamwambia basi sawa dada, hamna shida, mimi nimekuelewa. Mimi nilikuwa naomba kuulizia vipi kwanza siku hizi hamwendi out? Maana nimezoea ile kipindi nilikujaga kwa tunaenda out na shame na nini tunakula vitu vizuri, lakini sasa hivi vipi dada yangu? Chioma akabadilika akamwambia, ha, huo muda mimi nautoa wapi sasa hivi wa kwenda out? Yaani nishindwe kukaa hapa ndani na kumuomba Mungu wangu anibariki niende out huko nikapoteze muda wangu? Kwa nini sasa? Hata wewe kwa nini usiende chumbani huko ukapiga magoti ukamwomba Mungu angalau hata akupatie mume bora ambaye mwenye hofu ya Mungu ukaolewa? Sasa hivi umri unaenda unawaza ma-out out tu, ya nini sasa? Atakusaidia nini? Ogechi akaendelea kutekewa tu pale, anamshangaa kinoma dada yake. Dada mtu akaona sasa huyu mdogo mtu anamchanganya, akanyayuka zake huyo akasepa. Ogechi akabaki tu kwenye kochi pale anajiongelea mwenyewe. Hiyo siku ikapita bana. Asubuhi moja hivi mtu na shemeji yake hapa wamekaa sebleni wanapiga piga kidogo story, Ogechi pamoja na David. Punde kidogo bidada Chioma anatoka chumbani huko amebeba mdoli, yuko anabembeleza kama mtoto hivi. David akamuona na akashangazwa kinoma na kile kitendo, kabidi amuulize mke wake, wewe umebeba nini? Chioma akamjibu akamwambia, nimembeba Daisy. Daisy akati limdoli hilo. Chioma akarudi pale akamwambia, huyu sio mdoli, huyu ni Daisy, kwa sababu mchungaji wetu kanisani ametuambia hivi, inabidi tuvae na tujaribu kuishi kwa imani kutokana na maombi ambayo tumekuwa tukimuomba Mungu wetu. Kwa hivyo mimi nimembeba huyu kama mtoto wangu katika imani juu ya maombi ambayo mimi nimekuwa nikiyaomba, na jina lake anaitwa Daisy. Jamaa akanyanyuka pale akaenda akalitoa lile mdoli mgongoni kwa mke wake, alafu akaanza kummind kinoma, akamwambia acha upumbavu, wewe unabeba limdoli afu unasema umebeba mtoto, hivyo unaanza kuwa mwehu nini? Mdogo mtu naye akawa anamshangaa tu dada yake. Jamaa ikabidi lile limdoli aende akalitupe nje huko. Ogechi akamwambia dada yake, hata kama ni mtoto, ndo mtoto mwenye likichwa kubwa kama hilo. Hivi dada wewe unaanza kuwa mwehu nini? Mimi ni imani yangu, ni imani yangu jamani, niacheni na shida na mtoto humu ndani, mbona mnanivuruga? Alafu bidada huyo akasepa zake. Ogechi akabaki pale anashangaa kinoma, yani juu ya matendo ya dada yake, hata kama ni kutaka mtoto ndo hivi kweli. Maisha yaliendelea. Leo bana, bidada amekuja chooni huku, amekuja kupima ili aweze kujua kama maombi ambayo amekuwa akiyaomba siku zote Mungu ameyapokea. Umeona eh? Basi kashapima hapa, yuko anamuomba Mungu, Mungu naomba unipatie mistari miwili miwili ambayo itaonyesha kwamba mimi ni mjamzito. Mungu katika jina lako Yesu naomba unibariki, unipatie huyo mtoto. Alafu akamalizia kwa jina la Yesu, amina. Anakwenda kuangalia kile kipimo, hola, hakuna mistari miwili, kuna mstari mmoja tu. Bidada wala hajashika mimba tena. Bidada alikuwa disappointed kinoma, akakitupilia mbali kile kipimo, alafu akabaki tu kulia pale machozi. Da, upande wa pili huku David yuko na mshikaji wake hapa hospitali. Jamaa akaamua kufanya overwork hapa, yani muda wa kurudi nyumbani umefika, lakini jamaa hajisikii kurudi nyumbani kabisa, anatamani tu abaki hospitali hapa apige kazi we. Akirudi nyumbani amechoka analala, kwa sababu haoni sababu tena ya kurudi nyumbani mapema. Mke wake aliyekuwa anampa furaha siku za nyuma anamfanya awahi kurudi nyumbani, sio yule tena. Umeona eh? Ndio yuko hapa anamwelekeza tu jamaa yake kwamba haoni haja ya kurudi nyumbani mapema. Basi jamaa alivyomwambia hivyo akamwaga zake, akaenda chumba cha theater kwenda kumfanyia mgonjwa operation. Haya, hiyo siku ikapita. Kesho yake asubuhi hii hapa bidada Chioma amemwalika mchungaji wake nyumbani, amekuja anamwelezea tatizo lake. Chioma akamweleza mchungaji pale kwamba pasta, mimi nimekosa vyote mpaka sasa kwa sababu nimeamua kubadilika na kuwa hivi ambavyo nilivyo, na Biblia inasema kwamba tafuta kwanza ufalme wa Mungu alafu mengine utazidishiwa. Lakini mi naona kabisa nimetafuta ufalme wa Mungu na kilichotokea napoteza kila kitu. Biashara yangu kule haiendi tena vizuri, mume wangu humu hatuna maelewano, hata huyo mtoto nilikuwa namtarajia hakuna, na mwisho wa siku huenda hata ndoa ikavunjika. Hivyo mchungaji, naomba uniombee sana kwa sababu shetani ananiwinda sana, kila siku yuko katika familia yangu. Mchungaji akamwambia, hakuna shetani yeyote anayekuzunguka kwenye maisha yako. Mtu pekee ambaye anaharibu ndoa yako ni wewe mwenyewe kwa mikono yako. Bidada akashangaa kinoma maneno ya mchungaji, alafu akamwambia mchungaji kwamba mbona mimi nimebadilika na siishi tena maisha yale ya zamani, nasoma Biblia, nafunga na nasali sana. Mchungaji akamwambia, unayafanya hayo yote kwa sababu unatarajia uweze kupata mtoto, lakini kama isingekuwa hilo, ina maana unamaanisha usingefanya hivyo. Sasa Ukristo hauko hivyo. Ukristo sio kitendo Tu cha kufanya alafu kabarikiwa. Hapana. Bidada Chioma akabidi amuulize mchungaji, kwa sasa mchungaji, mimi nifanyeje? Pastor akamwambia hauwezi kufanya vitu vya kumpendeza Mungu peke yake alafu wakati huo huo unamchukiza mume wako. Bidada Chioma ndo akawa anazidi kuchanganyikiwa kinoma. Ikabidi amuulize mchungaji, kosa nifanyeje sasa mchungaji? Inabidi ujitahidi kuimarisha ndoa yako. Basi bidada akamuuliza mchungaji, sijachelewa kweli? Mchungaji akamwambia hapana, bado hujachelewa, bado uko na muda, jitahidi uweze kurekebisha ndoa yako kwanza. Basi bidada ikabidi ainame akashika kichwa pale, majonzi tupu yani. Da, noma sana. Kesho yake hii hapa jamaa yetu David yuko kazini ofisini kwake hapa. Punde kidogo bidada Asha akaingia hapa, yule bidada ambaye amekuwa akimtaka siku zote. Basi bidada hakuwa na lolote zaidi ya kuja kuanza kumtegatega tu jamaa yetu hapa, na leo ni kama anafanya kusudi hivi, ameongeza jitihada zote za kumtaka jamaa yetu, lakini jamaa yetu ni mwaminifu kinoma, anampenda mke wake, hakutaka kabisa mazoea na huyu dada. Bidada ikabidi amsogelee Dr. David pale na kuanza kufanya matendo yote ya viashiria vya kumtaka David, lakini David akawa anajitahidi kumpushi ili kumwepuka, ameoa na anampenda mke wake. Punde kidogo Chioma anaingia bana, anamkuta mume wake anajitahidi kunasuka kwenye mtego wa bidada Asha. Basi baada ya kufika pale, bidada Asha akawa anaona aibu tu pale, maana mwenye mali yake amekuja. Basi akajibaraguza baraguza alivyoweza, huyo akatoka. Baada ya kutoka sasa, Dr. David akaanza kujitetea pale na kumwambia mke wake hamna chochote kinachoendelea, yule mimi simpendi na sina hisia naye kabisa. Maelezo mengi kinoma, Dr. David unachezea kufumwa wewe. Bidada Chioma katika jitihada za kuanza kuimarisha ndoa yake, leo amemletea mume wake lunch bana, lakini ndio hivyo kamkuta yuko katika hiyo hali. Bidada Chioma akamwambia tu mume wake pale, kaa ule. Jamaa akabidi akae pale, lakini ana hofu kinoma. Mida fulani hivi bidada Chioma naye yuko ofisini kwake hapa, analia tu machozi juu ya kile kitendo ambacho amekishuhudia kwa mume wake. Anahisi labda jamaa siku hizi anamchiti nini, kwa sababu tangu ameanza maombi na kubadilika kwake huenda jamaa labda anamsaliti, kumbe wala hamna, ni mawazo yake tu. Basi ndio hivyo analia kinoma. Wahenga wanasema kwamba mwanamke mjinga huivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe, si ndiye? Sasa ndicho alichoambiwa na mchungaji, huwezi kufanya matendo ya kumpendeza Mungu peke yake alafu kamsahau mume wako, kumbe tatizo huenda likawa ni wewe mwenyewe tu. Wadada wote ambao mpo kwenye ndoa, kuna kitu cha kuweza kujifunza hapa. Hebu kwenye uwanja wa comment hapo niandikie kitu gani ambacho wewe umeweza kujifunza kwenye movie hapa. Tambala letu liko mwisho kabisa na usiku ndo hapa umefika. Jamaa anarudi usiku kama kawaida yake, umeona anamkuta mke wake pale mnyonge kinoma, yuko tu anasoma soma kitabu. Jamaa akamuomba mke wake waweze kuongea kidogo. Bidada Chioma akamruhusu mume wake. Jamaa akasogea hapa akaanza kumwambia, nimepoteza furaha ya kuwa nyumbani na ndio maana nimekuwa nikitumia muda mwingi kazini kwa sababu najaribu kukukwepa wewe. Bidada Chioma akamuuliza, kwa ndo unipendi tena? Hapana, sio kwamba sikupendi tena, ila nimemisi jinsi ulivyokuwa zamani. Nimemisi yule binti ambaye alinifanya nikamuoa, sio huyu ambaye wewe sasa hivi upo. Bidada akamwambia, lakini David, nilikuwa najitahidi angalau tuweze kupata mtoto ili tuweze kuikamilisha ndoa yetu. Mshikaji akamwambia, hapana, mimi na wewe tayari ni ndoa kamili kabisa, ndiyo tunaweza tukapata watoto, lakini watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Bidada akamuuliza, na vipi kuhusiana na Ashley? Jamaa akabidi aanze kuomba tu msamaha tena kwa mara nyingine. Anamwambia mpenzi wake, nisamehe kwa kuona kile kitendo mule ofisini, hivyo hauna haja ya kuwa na hasira juu ya hicho kitendo kwa sababu hakuna chochote kinachoendelea kati yangu mimi na yule dada. Bidada Chioma akamwambia kwamba wala sina hasira, hata kama ingenilazimu kuwa na hasira sio makosa yako, kwa sababu nilikutelekeza mpenzi wangu, sikutaka kukusikiliza kila ambacho wewe unakipenda. Kama ulinitelekeza bado mimi niko upande wako, unaweza ukanirudisha na ukanijali tena kwa namna moja ama nyingine. Hiyo siku wakalala bana mpaka asubuhi. Hii hapa bidada amepiga zake kama alivyokuwa anapiga siku za mwanzo, amepiga kivazi fulani hivi chekundu cha kuashiria upendo au vipi, alafu kifupi fulani hivi kama ambavyo David anapenda siku zote, alafu kamwandalia breakfast pale. Mshikaji wetu bado hata hajaamka vizuri kitandani, akamletea breakfast pale, wakakaa kimya kidogo pale. Bidada Chioma akatumia nafasi hii kuweza kumwomba msamaha mume wake, akamwambia kwamba naomba unisamehe kwa sababu nilifumbwa macho kwa matamanio yangu ya kupata mtoto na nikakuweka kando mume wangu kipenzi, kwa hivyo naomba unisamehe kwa kila kitu ambacho nimekifanya kwako wewe. Jamaa akamwambia usijali mke wangu, nilitakiwa nikusapoti kwa kila kitu ambacho wewe unakifanya. Bidada Chioma akamwambia hapana, mimi niko hapa kwa ajili ya kuwajibika juu ya matendo yangu mabaya niliyoyafanya kwako mpenzi wangu. Basi jamaa akamuelewa na akamsamehe, na bidada Chioma akamwambia kuanzia leo na kuendelea nitakuweka wewe kwanza, alafu mengine yote baadaye. Ndio hivyo bidada jitihada za kuweza kuimarisha ndoa Ndoa yake ndo kama hivyo kashazianza practically. Jamaa inabidi achague sasa, anaanza chakula au Chioma, na Chioma akamfanyia kusudi, akamfata pale, ndo hivyo asali kalambwa. Basi bidada amerudi mwenyewe kwenye msingi wa jamaa yetu David, na leo hawa hapa wanandoa wanaenda kanisani pamoja. Siku iliyofuata kama kawaida wanafanya mazoezi. Bidada amerudi tena kuvaa nguo zake zile zile wakati wa jogging. Jamaa anapenda akimwona yuko hivi mke wake. Furaha ikarejea tena kwa wanandoa ambao walikuwa hawaelewani siku za hivi punde. Siku kadhaa zilipita, bibie Ogechi naye alirudi tena hapa kuja kuwatembelea dada yake pamoja na shemeji yake. Wako hapa wanapata chakula cha usiku, lakini Ogechi anamwona dada yake amenenepa fulani hivi. Akamuuliza, bana, mbona dada sasa hivi unanenepa afu na nawili tu, vipi? Au ndo tayari mjamzito? Bidada Chioma akasema hapana bana, nakuaje mjamzito wakati naendelea kuona siku zangu? David ni daktari, akamwambia kwamba baadhi ya wanawake wengine huwa wanaendelea kuona siku zao hata kama ni mjamzito, na hiyo ni aina ya mimba ambayo inaitwa crypto pregnancy. Basi wakacheka pale na nini, umeona eh? Siku iliyofuata bidada kaenda moja kwa moja ofisini kwa David, kaenda kuchukua vipimo vya mimba na akamletea David ripoti za majibu ya vipimo vyake. Bidada Chioma ni mnyonge kinoma, maana amezoea kupima mara kadhaa, anakuta sio mjamzito. Kampa David aweze kusoma bana. David alivyosoma hivi akamwambia, da, mke wangu hongera, wewe ni mjamzito bana, tena ujauzito wa mwezi mmoja. Da! Acha furahi bidada Chioma pale, akamkumbatia mume wake, wakafurahi kinoma kwa taarifa za kupata mtoto. Siku iliyofuata wawili hao wameamua kuandaa kihafla kidogo cha kuweza kusherekea taarifa za ujauzito wa bibie Chioma. Wako hapa wanatamkiana maneno tu ya upendo, wamemwalika mchungaji pamoja na mshikaji wake huyu hapa daktari mwenzake ambaye wanafanya kazi pamoja kwenye ile hospitali, lakini pia Ogechi yuko hapa. Basi mchungaji pale akawatamkia maneno ya baraka na akawaombea kila laheri katika mwanzo wao mpya wakiwa wanatarajia kupata mtoto siku za usoni. Mpaka kufika hapo sisi hatuna la ziada, tukutane wakati mwingine.